Mesha unahitajika kule.
Shikilia. Shikilia. Haya sasa. Basi naomba barabara hapa kwa ajili ya kumuingiza mzazi wa Malkia. Naomba barabara kwa ajili ya kumuingiza mzazi wa Malkia. Basi watu wote tutacheza, tutaburudika. Mzazi wa Malkia anapoingia ukumbini hapa.
Mambo mazuri kabisa, mambo mazuri. Mambo mazuri kabisa. Hapo sawa. Hapo sawa. Hawa ni
Jua nitakufa, bado ninaishi, hata dunia ikizima, sarafu haifuti, jina lako limeandikwa, baraka sifichi, ninang'ara kama
Asante sana studio. Asante sana studio. Asante sana studio. Basi ni wakati.
Ni hoye! Azimio hoye! Ninawashukuru sana sana mno. Ninawashukuru mno. Awali ya yote nipende kuwashukuru nyinyi nyote mliofika mahali hapa. Maana msingefika mahali hapa sherehe isingefanyika. Bwana Yesu asifiwe. Niwashukuru sana kwa kuja kwenu, lakini niombe utulivu. Niombe utulivu na niombe ikiwezekana watoto muachie nafasi watu wazima au watu baba zenu au mama zenu. Niombe jamani, tupendane. Wanaposema kitu fulani mfuate utaratibu. Sitakuwa na mengi zaidi zaidi zaidi. Nimkaribishe mchungaji aweze kufungua hii sherehe. Mchungaji, karibu.
Tuombe. Baba, katika jina lipitalo majina yote, sante Bwana kwa ajili ya neema, sante Bwana kwa ajili ya sherehe hii, sante Bwana kwa ajili ya tamasha hili. Tuna kila sababu ya kukuinua na kukushukuru Bwana, toka mwanzo ni ahadi yako Yesu kwamba Bwana wataacha wazee wao, wataacha wazazi wao, hata hakika wataambatana na hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Ni agizo lako Yesu. Tuna kila sababu ya kukushukuru mchana wa leo ya kwamba hawa wawili leo Baba ulilijua kusudi lako. Ninayaleta sasa makutano haya mikononi mwako Yesu, kaongee nao, kawabariki Yesu, kusudi lako liweze kutimilika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti usiyenyamaza. Asante Bwana kwa neema. Baba, ninakwenda kinyume na kila ratiba na kila mbinu na kila mipango ya shetani kwa jina la Yesu Kristo, ikanyamaze kimya, bali jina lako Bwana likatukuzwe mahali hapa kwa damu ya Yesu Kristo. Makutano tuseme amen.
Amen. Basi asante sana. Unajua kuolewa kwa njia ya Mungu njema sana. Wanaomba maombi kabla hujaenda. I say. Asante sana mchungaji, basi Mungu akubariki na Mungu awabariki watumishi wa Mungu hapo kwa mafuta ya Mungu. Tupumzike. Asante sana basi baada ya hapo maandiko matakatifu ya Mungu baba anasema basi baada ya hapo sasa Malkia atamleta mwenzake Isaka. Wakati ule kuoa kwa Isaka kumefika. Biblia ninapoisoma katika kitabu cha Mwanzo, wakati wa kuoa kwa Isaka kumefika, alimtuma na kutakia safari njema. Kule Ubenani kuna baridi sana, lakini jipe moyo, ndipo tunda lako lilipo. Na basi baada ya hapo sasa, sio sababisha mziki Malkia anapokwenda kumtafuta Isaka kuja ukumbini, basi naomba barabara iwe wazi, basi Malkia anapokwenda kumtafuta Isaka aje ukumbini. Kazi kwa Malkia kwa ajili ya kumkaribisha Isaka katika ukumbi huu.
Sasa kani wa mwenyekiti wa kamati asikae mbali na keki, maana ndio anakuwa wa kwanza huyo. Mwenyekiti karibu. Piga mziki kwa ajili ya mwenyekiti na kamati kwa ujumla, wanakuja kuchukua mziki. Wanakuja kuchukua keki hapa mbele.
Yesu, hakuna kama wewe. Yesu, hakuna kama wewe. Yesu, hakuna kama wewe. Yesu, hakuna kama wewe. Kwa matendo yako tumeona, tumeona ishara zako tumeona, tumeona upendo wako tumeona, tumeona rehema zako tumeona, tumeona huruma zako tumeona, tumeona. Hakuna kama wewe. Kwa matendo yako tumeona, tumeona, tumeona uweza wako tumeona, tumeona, tumeona ukuu wako tumeona, tumeona, tumeona huruma zako tumeona, tumeona, tumeona kwa watu wote tumeona, tumeona, tumeona. Jamani, kwa Yesu kuzuri, kwa Yesu kumenoga. Njoo wewe, kwa Yesu kumenoga. Kwa Yesu kunono, kwa Yesu kumenoga. Tunaruka na kuruka, kwa Yesu kumenoga. Njoo usichelewe, kwa Yesu kumenoga. Acha kwa Yesu kumenoga. Tunaruka na kuruka, kwa Yesu kumenoga. Njoo usichelewe, kwa Yesu kumenoga. Acha kuteseka na shetani, kwa Yesu kumenoga. Njoo wewe, kwa Yesu kumenoga. Kwa Yesu kunono, kwa Yesu kumenoga. Tunaruka na kuruka, kwa Yesu kumenoga. Njoo usichelewe, kwa Yesu kumenoga. Acha kuteseka na shetani, kwa Yesu kumenoga.
Sawa. Asante sana. Sherehe ukitaka iwe nzuri, anza mapema, cheza, burudika. Lakini tukianza jua linatua. MC mtamchukia sana. Basi baada ya hapo sasa, kazi kwako Malkia, kuipeleka keki kwa wazazi. Kwamba baba na mama, naenda Ubenani, Njombe.
Nilea niwe na upendo kwa watu wote. Oh, asante mmenilea nisinyanyapae wasiojiweza. Ninawashukuru kwa malezi yenu kwangu mazuri, mmenilea na kunifundisha nimjue Mungu. Oh, asante mmenilea niwe na upendo kwa watu wote. Oh, asante mmenilea ninaonekana mbele za Mungu kwa sababu yenu ninaonekana mbele za Mungu kwa sababu yenu.
Safi kabisa. Asante sana studio. Aha, kwa sababu ya wazazi umeonekanika mbele za watu mpaka wabena wamekuona. Sababu ya wazazi. Basi baada ya hapo sasa studio sababisha Malkia anakwenda kupeleka keki Njombe Ubenani kule.
Kuikatakata kwa ajili ya kula.
Shikilia nisikate tamaa. Umekuwa ushindi wangu wewe, Asante Yesu. Wewe ni mwema kwangu.
Kwamba Bwana asante kwa kunisindikiza kwenye chama kikubwa, chama cha uvumilivu, chama cha kusameheana.
Napenda nione ukiniinua, kila kitu kwako mimi napenda. Napenda nione ukiniponya, napenda nione ukinifariji, kila kitu kwako Bwana mimi napenda.
Mambo mazuri kabisa haya.
Napenda,
Kazi kwako sasa.
kila kitu kwako mimi napenda. Napenda, oh, napenda, kila kitu kwako mimi napenda. Yesu, mimi napenda mambo yako nayapenda. Napenda, napenda, napenda kila kitu kwako mimi Yesu, napenda, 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 napenda hekima zako, napenda sifa zako Yesu, kila kitu kwako.
Basi baada ya hapo sasa, baada ya hapo mdhamini wa Frahini Malila aliyemdhamini wakati wa ubatizo wake.
Kila kitu kwako mimi napenda, napenda, oh, napenda kila kitu kwako mimi napenda.
Hapo sawa. Naona anatabasamu kwa kuwa amekula vitu vitamu kabisa vimetoka Ujerumani kule. Vimetengenezwa. Kazi kwako Frahini, teka baraka hizo.
Napenda, napenda kitu kwako mimi Yesu, napenda, napenda, napenda,
Safi kabisa. Wakati ule mwinjilisti wangu Rafael Mlimisi anafunga ndoa na mimi wakati nipo kwa ajili ya sherehe hii. Karibu kula keki. Mchungaji wa Pentecost. Kazi kwako Frahini kuteka baraka kwa wachungaji wa mafuta wa Mungu. Maana hao wanakesha na kuomba kwa ajili ya roho.
Biblia imekutambulisha kama Mungu mwenye rehema ambaye moyo wake haufurahii mateso ya wanadamu, wala yeye
Mambo mazuri kabisa. Bado mchungaji
ni kwa neema tu ya kwamba hatuangamii.
wa usharika wa Kijika wa kanisa la KKKT na maneno yake mazuri kabisa pale kanisani ilikuwa mazuri matamu. Kula keki mchungaji.
Nifute machozi, nimechekwa sana, sababu sina watoto. Wewe Baba, uwe kila kitu, unipe kazi, uwe kila kitu, uwe Baba.
No. Leo kabisa paparazzi mmoja ale keki. Mwandishi wa habari mmoja ale keki.
Maisha yameenda kombo ya kwetu kila itwapo leo.
No. Hapa mambo mazuri bwana. Mambo mazuri kabisa. Basi baada ya hapo sasa mzee wa kanisa angalau mmoja tu. Huyu bado kijana, maana anakimbia na mbio kabisa. Na anapiga na makofi, maana hajawahi kula vitu hivi. Mzee wa kanisa aliyevaa. Huyu mkinga wa Makete huyu. Mzee wa kanisa waendapo na ni mwenyekiti wa kitongoji. I say. Labda hapo kabla hujaondoka mama, nadhani wewe ni mwenyekiti wa kitongoji na huyu ni Mkristo wako na huyu matendo. Basi hebu neno moja mawili, unajisikiaje? Mwenyekiti wa kitongoji, mzee wa kanisa, umekula keki.
Yaani nimejisikia vyema kabisa, alafu nimependezewa. Ninakutakia safari njema mwanangu, ukaanze Mungu akutangulie katika safari ya maisha unayoenda kuanza. Safari njema mwanangu.
Mwenyekiti wake wa kitongoji amekula keki. Kwa amewakilisha katika sehemu mbili, ya uzee wa kanisa na ya mwenyekiti wa kitongoji, amekwisha kula hiyo yote. Bwana hapo sasa wakati wa kula keki ndio tunamalizia hapo. Lakini mjomba wako mshika maiki naye akapenda ile keki ya
Familia yangu, marafiki zangu, tuwe sawa nawe. Biashara zangu, kila kitu changu kiwe sawa nawe. Familia yangu, marafiki zangu, tuwe sawa nawe.
bibi bwana, wakati nafunga mimi ndoa mwaka wa 2000 mwezi wa 11 alikuwepo.
Biashara zangu, kila kitu changu sawa nawe. Nifinyange,
Vitu hivi bwana, wakati nafunga mimi ndoa na tu mkate wa ngano.
niunde, nitengeneze, niwe kama wewe. Niguse, nifinyange, unibebe, niunde, nitengeneze, niwe nikupendeze Baba, maishani mwangu Baba, familia yangu nikupendeze oh, Baba, oh yeah, yeah.
Aha, mambo mazuri kabisa.
Nikupendeze Baba, maneno yangu
Weka baraka hizo na Mungu amekubariki. Alisha waliotengeneza uwanja huu. Kazi kwako waliomsindikiza Malkia.
nifanane na wewe upendavyo, niunde, nitengeneze, niwe kama wewe.
Mpambaji mmoja tu kwa kuwa tunafukuzana na muda ndiye atakaye kula keki.
Napenda nione ukinitendea, napenda nione ukinibariki, napenda nione ukiniinua, kila kitu kwako mimi napenda. Napenda nione ukiniponya, napenda nione ukinifariji, napenda nione ukiniinua, kila kitu kwako Bwana mimi napenda.
Kazi kwako studio kula keki hiyo. Vitu vitamu hivyo. No.
Napenda nione ukinitendea, napenda nione ukinibariki, kila kitu kwako mimi napenda.
Mambo mazuri kabisa. Basi hapa ndio tunafika hitima ya keki. No. Aliandaa keki, basi keki hiyo ichukuliwe.
Napenda nione ukiniponya, napenda nione ukinifariji, napenda nione ukiniinua.
Studio, piga muziki wanapokwenda kupumzika maharusi. Kazi kwako studio, piga muziki wanapoiondoa keki hapo mbele. Kazi kwako studio, piga muziki wanapoiondoa keki.
Wandayi mmekubali, Wanyakyusa mmekubali, Wakenya mmekubali, Tanzania mmekubali, Uganda mmekubali, Zaire mmekubali. Mbele yes, nyuma yes, kushoto yes, kulia yes, juu yes, na chini yes, chini yes. Tuliokubali Yesu tuna raha sana. Tunacheza ndani ya Yesu. Cheza, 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 cheza ndani ya Yesu. Solomoni alikubali, alikubali, alikubali. Bwana Mungu alikubali, alikubali.
Basi Malkia kapumzika kwenye kiti, tunasubiri mtoa wosia. Na kabla hatujatoa wosia, basi Malkia anataka ampe zawadi mume wake kabla ya wosia. Mume wake mtarajiwa anapata zawadi. Kwa hiyo sasa basi baada ya hapo sasa mume wake mtarajiwa asogee kwenye kiti ili apewe zawadi na mke wake mtarajiwa. Kila mmoja ashuhudie hiyo zawadi, zawadi gani? Ninyi nyote mliosimama hapo kwa paparazzi basi. Aha. Kazi kwako Malkia, studio.
Kusubiri aibu yangu kama mlivyozoea.
Imekula kwendwe.
Kuoa hapo na msimkosee mtu mweusi.
Nikasema nitamiliki magari ndoto ya mchana, ukasema ni ndoto ndoto, niache utoto, mana mlipanga nife imekula.
Mambo mazuri bwana.
Walizoea kuona naharibikiwa, wakasema sitafanikiwa. Mungu amebadilisha mambo. Akili yenu ilipoishia, baba yangu ndo napoanzia jambo kufanya jambo. Mtakaa barazani kuniongelea, mabaya kuniombea, ila kamwe nitakuchunga. Mshindani mbona mikono tainua, kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue. Wewe ni mti wenye matunda, zoea mawe.
Unaniliza, wasia wa baba unaniliza, mausia yake yananiliza. Aiye.
Asante sana studio. Karibu mzee kwa ajili ya kutoa maneno matatu, maana neno la mzee ni dawa.
Asante, asante MC. Naomba nizungumze maneno machache. Kwanza nikushukuru kwa kunipa nafasi niweze kutoa usia kwa binti yangu. Leo hii Frahini sitasema maneno mengi, lakini natambua toka wakati nikiendelea kukulea mpaka sasa mengi nimekwambia. Kwa hiyo nina imani kabisa hata unakokwenda utatuwakilisha vizuri kama sisi wakina Malila. Lakini niseme jambo kwamba naomba uwe mwakilishi mzuri huko unakokwenda Ubenani. Zingatia sana pia neno la Mungu ambalo limeongelewa pale kanisani. Mimi sitakuwa na mengi, lakini niseme kwamba nikutakie kila laheri huko uendako Ubena, lakini pia nikutakie safari njema, na kwa ujumla sisi tupo pamoja na wewe. Kama kutakuwa na jambo lolote ambalo pengine linakupa shida, wapo wazazi wa upande wa pili kule unakokwenda. Kwa kuzungumza haya maneno machache, nikutakie kila laheri. Mungu akubariki sana katika safari hiyo. Asante sana.
Si vyema mtu huyu kaa peke yake, nitamleta wa kufanana naye, nitamleta wa kufanana naye, nitamleta wa kufanana naye.
Hapo shikilia studio. Hapo shikilia studio. Hapo hapo ulipokaa ni wakati wa zawadi. Ni wakati wa zawadi. Vikundi mbalimbali mtamwona Isira ili msongamano uwe mfupi. Kazi kwako Malkia kwa ajili ya kuutambulisha ukumbi. Sogea mbele kwa ajili ya kuutambulisha ukumbi. Kazi kwako.
Tena tunatosha. Ukisema umetenda. Anisha Israeli, uliwavusha katoa utumwani. Watumishi wako umewapa yote waombayo.
Asante sana studio. Asante sana studio. Kazi kaka Malkia ni kazi ya kwake. Karibu Malkia kwa ajili ya kutambulisha ukumbi.
Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuruni wote mliofika katika sherehe hii na mlioshughulika katika kufanikisha sherehe hii. Mungu awabariki sana. Kwanza napenda kutambulisha wazazi wangu baba na mama, naomba wapige mkono. Napenda kutambulisha walezi wangu wa kiroho, namaanisha wachungaji, naomba wapunge mikono.
Tunamkubali sana, tunamwamini yeye.
Napenda kumtambulisha mama wa ubatizo, naomba apunge mikono.
Tunamfuata yeye, tunamkubali sana.
Napenda kuwatambulisha shangazi zangu, naomba wapunge mikono.
Tunamupenda, mupenda, mupenda, tunamfuata yeye.
Napenda kuwatambulisha wajomba zangu.
Burudani ya moyo,
Pamoja na aliyeshika maiki na mjomba wake.
Napenda kuwatambulisha mama zangu wakubwa wote, naomba wapunge mikono. Napenda kuwatambulisha baba zangu wakubwa wote, naomba wapunge mikono.
Kuwatambulisha bibi zangu na babu zangu, naomba wapunge mikono. Napenda kutambulisha baba zangu wadogo wote, naomba wapunge mikono. Napenda kutambulisha mama zangu wadogo wote, wapunge mikono. Napenda kutambulisha binamu zangu wote, naomba wapunge mikono. Napenda kuwatambulisha kaka zangu, naomba wapunge mikono.
Mabro.
Napenda kuwatambulisha dada zangu wote, naomba wapunge mikono. Napenda kuwatambulisha mawifi zangu wote, naomba wapunge mikono. Napenda kuwatambulisha mashemeji zangu wote, naomba wapunge mikono. Napenda kuwatambulisha wadogo zangu wote, naomba wapunge mikono.
Madogo.
Napenda kuwatambulisha kwa pamoja wajukuu wa baba wote, naomba wapunge mikono.
Wajukuu.
Tambulisha aliyenisindikiza siku ya leo ni anti yangu, naomba wapunge mikono. Napenda kumtambulisha Maria Saruni aliyenipamba katika siku ya leo, naomba apunge mkono.
Karibu baba. Oh. Jamani yuko pale mzuri, amepamba vizuri. Hey, msimsahau. Anatokea Matamba. Ukifika Matamba unamuona huyo.
Napenda kutambulisha kamati walioshughulika katika shughuli hii kuifanikisha. Wote naomba wapunge mkono.
Kamati kwa pamoja.
Tambulisha marafiki zangu wote, naomba wapunge mikono.
Marafiki. Basi msimsahau huyu kushika maiki tena.
Napenda kuwatambulisha majirani wote, naomba wapunge. Mwisho napenda kumtambulisha mume wangu mtarajiwa, naomba apunge mkono.
Mume mtarajiwa. Asante sana. Isaka huyo.
Kwa niliowasahau naomba mtanisamehe.
Basi kama umesahaulika basi msamehe, maana hakuna binadamu aliyekamilika. Wote tumekuwa binadamu, aliyekamilika ni mmoja tu, Mungu peke yake. Naomba barabara. Naomba barabara kwa ajili ya zawadi. Siwezi kutoa usafiri mpaka nione barabara iko safi.
Hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe. Kwa matendo yako umeona, tumeona, umeona uweza wako umeona, tumeona, umeona ukuu wako umeona, tumeona, umeona huruma zako umeona, tumeona, umeona kwa watu wote umeona, tumeona, umeona.
Asante sana Steve. Basi baada ya hapo sasa mwenyekiti.
Asante sana. Ndugu zangu wanakamati, niwashukuru sana kwa umoja wenu. Niseme asante sana. Naona tunatiana moyo, asante sana. Ndugu zangu, tuna kiasi kidogo, niombe nimkabidhi bibi harusi mtarajiwa shilingi 200,000. Asante sana.
Wengi wanauliza kwa Yesu
Familia ya Lioba, Baba Lameki na
Matendo yake hayampendezi Mungu.
Asante sana studio. Asante sana studio. Hao kwa pamoja walete zawadi hao wafuatao: Given Ngogo, mashangazi wote, familia ya Mwemusi, familia ya Ephraim Nkinda, Tuyahira Sanga, familia ya mama Kuluvo Nungu, familia ya Tuntange, familia ya Nelson Mbwanji, familia ya Sharifu, familia ya Kayemba Kitakelo. Kwa pamoja walete zawadi hao ndio watamkao kwa pamoja zawadi. Studio, kazi ni kwako.
Moja walete zawadi. Wajukuu wa Sikibida sijui. Familia ya Mose na familia ya Amani na familia ya Kenyate Ngogo na Matembe, familia ya Michael Malila Matamba, familia ya Vena, Mama Vena na Mama Zaka kwa pamoja walete zawadi. Studio, kazi kwako. Asante sana studio. Mambo mazuri kabisa. Kikundi cha Mama Ajua na Mama Obasi, familia ya Mama Idaya, familia ya Mboka, familia ya Shukrani na Rumuliko, familia ya Balo.
Walete zawadi. Wafuatao kwa pamoja walete zawadi. Kuna Mama Enita, Ana Mbwilo, ana na familia ya Clifford Morris, familia ya mchungaji Ndapo, familia ya Anosisie, Mama Stai Ida, wake wenzake wa Mama Atu na Mama Nature, familia ya Semu, Mwalimu Sango. Hao kwa pamoja walete zawadi.
Uyafute maneno yote walio yanena juu yako au maadui zako, kwamba wewe utaishia nyumba za kupanga, huwezi kujenga nyumba yako wewe, kwamba wewe utaishia kupanda daladala, huwezi kuendesha gari lako wewe, kwamba ugonjwa ulio nao hautapona, kwamba huwezi kumaliza mwaka utakufa, eti wewe utakufa masikini.
Watu kutoka Mwambaro ndio wanaingia hapo.
Huwezi kufanikiwa maishani mwako. Hayo
Wape salamu zao, wape salamu zao, waambie Mungu wangu amenisaidia, tegemeo langu Mungu wangu amenisaidia. Wape salamu zao, hao wachawi wote, waambie Mungu wangu amenisaidia, kwa jina la Yesu Mungu wangu amenisaidia. Walipanga mabaya ili nisifanikiwe, hao walipanga mabaya juu yangu nisifanikiwe, lakini Mungu amenisaidia, lakini Mungu amenisaidia. Hao walisema tutaona na leo wameona, walisema tutaona na leo wameona. Hey, jinsi Mungu alivyoniinua, kwa jinsi Mungu alivyonibariki. Hao oh, oh. Peleka salamu zao, oh, Mungu wangu amenisaidia, oh, Mungu wangu amenisaidia. Hao waambie, wape salamu zao, hey, waambie leo amenisaidia, hapa nilipofika amenisaidia.
Asante sana tulia. Shikilia.
Mtetezi wangu yu hai.
Haya sasa, baba na mama wafurahini wakati wake wa kutoa zawadi kwa mwanao. Baba na mama wafurahini watoe zawadi. Baada ya baba na mama wafurahini kutoa zawadi, kila mmoja zawadi.
Utukuzwe Baba, utukuzwe Mwokozi, uinuliwe Mungu, sifa zote ni zako. Ninakutukuza wewe, hakuna mwingine. Ninakuinua Wanalibariki jina la mbinguni Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba ndio kuone kama mtoto wako, mtoto mwenzio mtoto mwenzio ni wako kama mtoto. Wanasema mwana wa ndilo kwako, Wanyaturu wanasema mwana wa moyako wako, sio muone kama mtoto wako. Wanyaturu wanasema mwana wa moyako wako, sio muone kama mtoto wako. Mwanza wasukuma. Tusingeweza kukuchukua bila ruhusa ya wazazi wako, bibi harusi wewe. Ndio maana tulisafiri kwenda kuwaomba wazazi wako ili turuhusiwe. Zawadi mbalimbali tuliwapelekea, tunashukuru Mungu walizipokea. Tulipowaomba tukuchukue, kuna taratibu tuliambiwa tuzifuate, taratibu zote tulizifuata, hapo ndipo tuliporuhusiwa. Tumepewa baraka zote, wewe uwe mke wa kijana wetu, bibi harusi wewe. Oh, tumepewa baraka zote, wewe uingie kwenye ukoo wetu, bibi harusi wewe. Tunamshukuru Jehova kuchukua maombi yetu ameyasikia, tumekuja kukuchukua wewe muda mrefu sana kukuchukua apate, tumekuja kukuchukua wewe yamejibiwa, tumekuja kukuchukua ndio jibu la maombi yetu, tumekuja kukuchukua wewe sisi unakuona, tumekuja kukuchukua ni ndugu wa bwana harusi, tumekuja kukuchukua tunasindikiza ndugu.
Umwana kulire, umwana kulire, umwana kulire, ironde kibiga.
Na shida nayo. Ocho.
Umwana kulire, umwana kulire, umwana kulire,
Usikate, chukua yote.
Umwana kulire, umwana kulire, ironde kibiga.
Alikuwa nzuri sana hiyo. Iko vizuri.
Usumike mage mwana usuwetukana, usumike mage mwana usuwetukana.
Ufugamage, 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 kwa maana.
Naomba hapo ndio mwisho kushika maiki.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, kwamba katika tendo zima hili la uwepo wetu mahali hapa kwa ajili ya Frahini, tumeona uwepo wako jinsi ulivyojidhihirisha kwa matendo, hata kwa akili na fahamu zetu zimeshuhudia kwamba upo. Tunakushukuru Baba, sasa tuko mwishoni. Tunaomba Bwana Mungu, ambapo tunaelekea kwenye sehemu ya agenda nyingine ambayo Bwana Mungu ndiye uliyeriziki ambalo Bwana ulituandalia. Tunaomba tutakaposhiriki watu wote, afya zetu zikaimarike kupitia chakula hiki, akili zetu zikajengwe, wote waliofika katika viwanja hivi wakapate baraka kupitia riziki ambalo liko mbele yetu. Asante Baba kwa ajili ya Frahini ambaye alikesha kwa muda mrefu akifikiri siku ya leo itakuweje, lakini Bwana Mungu umeigusa na umegonga muhuri kwamba ipo tayari kwa ajili yake. Tunaomba na kushukuru. Amen.
Asante sana mchungaji, na Mungu akubariki. Najua hawa wachungaji wanakesha kwa ajili ya roho zetu pia kutuombea kwa Mungu msamaha. Basi
Asante sana. Zakayo alikuwa mfupi sana. Zakayo alikuwa mfupi.
hapo unanikosea. Hapo unanikosea. Maana watu wa utaratibu wa msosi, watu tuna njaa.
Nilikuwa na maana lengo nitoe ujumbe. Nilikuwa na maana lengo nitoe ujumbe. Zakayo alikuwa mfupi sana. Alishindwa kumwona Yesu. Alishindwa kumwona Yesu. Bwana Mungu yupo pamoja nasi. Hachagui rangi, hachagui kabila, mtu awe mrefu mfupi, wote ni wake. Leo ni siku ya furaha. Na kutawanyika mtu hapa, tutakula, tutaanguka. Chakula kipo top. Kwa hiyo mnakaribishwa wote.
Asante sana.
Ndio. Basi utakaa kama ilivyo, zitakuwa foleni mbili. Foleni mbili, twende na. Kwa hiyo ambao wataanza hapa katikati watazunguka hapo, watarudi tena. Wa hapa wataingilia hapa, wataingia hapa, wanaingilia tena hapa. MC, utaratibu mwingine unajua wewe, naomba nisamehe kama jamani, leo ni siku ya furaha.
Kufuru na kusahau umeniweka hai. Ona wapo marafiki wanakosa kula. Nipe, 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 nipe. Kutegemea akili zangu na mawazo yangu itanifanya niendelee kulalamika. Kuna kipindi najisahau na kujivunia vile nakutazama Baba, unisamehe, unisamehe. Kuna nyakati nadhani hii dunia nadhani ya ushindani, natumia akili zangu za ndani, ila bado nashindwa kuendelea. Ila ikiwa kama nikisahau.
Tutasimamishwa kwenda kupika chakula. Kaa kwenye viti, tutasimamishwa na kamati.
Okay.
Yesu na nguvu zake yupo, Mungu mzima mzima yupo, Mungu na nguvu zake yupo. Oh, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona, wenye magonjwa wanapona, wenye vifungo ufungo. Sina mahali pengine pa kutegemea ila ni kwako Mungu, uwe nguzo ya moto kwangu. Yeah, Baba, uwe nguzo ya moto mbele yangu, nisaidie adui wakija wasiniweze, bila wewe siwezi Mungu, uwe nguzo ya moto mbalimbali, Mungu ukutana nao. Oh, kuna nguvu, oh, nguvu, kuna nguvu, nguvu ya ajabu, kuna nguvu, nguvu ya Mungu, nguvu ameshuka mwenyewe uje, kuna nguvu, nguvu ya uponyaji, kuna nguvu, nguvu ya Yesu mahali hapa, haleluya, kwenye madhabahu yupo mwenyewe na jeshi lake yupo. Wakati wa yule mgonjwa aliyepooza miaka 38, wakati wa yule mgonjwa aliyepooza miaka 38, Yesu kamjia akasema, je, wewe wataka kupona? Akasema, sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, birika limetibuliwa. Oh, nguvu ya Mungu iko hapa. Kuna nguvu, nguvu ya Mungu, nguvu ameshuka mwenyewe uje. Kuna nguvu, nguvu ya uponyaji, kuna nguvu, nguvu ya Yesu mahali hapa, haleluya, kwenye madhabahu yupo yanakimbia, wachawi wanakimbia, vibwengo vinakimbia, nguvu ya ajabu hapa, mizimu inakimbia, miungu inakimbia, shetani anakimbia, nguvu ya ajabu hapa, nguvu, nguvu ya Mungu, nguvu ameshuka mwenyewe uje, nguvu, nguvu ya Yesu mahali hapa, haleluya, kwenye madhabahu hii yupo mwenyewe na jeshi lake.
Endeleeni na vifikagi mtaweka mtakao vya kwanza.